Wa wilaya ya Kinondoni, ndugu yangu Mtambule, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni Alhaji Mohamed Myenga, naibu meya, ndugu wageni waalikwa, bila kuwasahau waandalizi wa shughuli hii, waheshimiwa sana madiwani, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nichukue fursa hii nikushukuru wewe kwa kutusimamia mimi binafsi na mkurugenzi wetu Hajat Hanifa Hamza pamoja na waheshimiwa madiwani kuhakikisha tunaandaa futari hii ambayo kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu imefana. Imekuwa ni kawaida yetu kila mwaka kuwakutanisha pamoja kina baba, kina mama, wakiwemo pia na watoto wetu, hasa wale wenye uhitaji, tukafuturu nao pamoja. Lakini mbali ya kufuturu nao pamoja, tumekuwa tukiwashika mkono katika shida na madhila wanayopitia, ili na wao waweze kufurahia kwanza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi huu kama unavyofahamu unaambatana na sikukuu ya Idi, na wao wanahitaji kusherehekea. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yetu, tunajichanga pale tulipofikia, tunarudisha kwa jamii. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka iliyopita, na leo tutafanya, na tutakuomba wewe ukisaidiwa na mashehe na viongozi wote wa dini waliopo hapa, tuweze kukabidhi zawadi hizo kwa wale wenye uhitaji. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna jumla ya vikundi vitano ambavyo vitapata zawadi hizo kwa ajili ya sikukuu ya Idi, lakini vikundi hivi vinawakilisha vingine ambavyo havikupata nafasi ya kuja hapa siku ya leo ama havikupata bahati ya kuchaguliwa. Lakini kwa kuwa wilaya ya Kinondoni ni kubwa na shughuli hii si kwamba ndio imefikia tamati, tunafuturisha mwaka huu Mwenyezi Mungu akitujalia, na mwaka ujao tunaendelea. Lakini na siku nyingine tunapopata, basi tumekuwa tukivitembelea vikundi hivi kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, kwa maana ya kuvitambua lakini kuvisaidia pale ambapo halmashauri tunapokuwa tuna uwezo. Vikundi hivyo, cha kwanza ni Daru Maarifa ambacho hiki kinasimamiwa na BAKWATA na kiko pale Moroko, nacho kitapata zawadi. Muhusika afisa utumishi nitamtaka kabla sija kuomba uongee aeleze kile ambacho tumekitoa kwa kila kikundi. Pili, tuna Mother of Mercy, hawa wanatoka kule Madale kwenye kata ya Wazo. Kikundi cha tatu ni Almadina, kinatoka Tandale. Nashukuru diwani wa Tandale yupo hapa, chief. Kingine ni Maunga Orphanage, hawa wanatoka kwenye kata ya Hananasif. Na kikundi cha mwisho ni Babu na Bibi, hiki kinatoka kule Madale kwenye kata ya Wazo. Ni Wazo eh? Kwa hiyo kabla sijakukaribisha, namuomba afisa utumishi kwa niaba ya mkurugenzi aseme ni kipi ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utawakabidhi.
Kimea amezungumza, tuna sadaka ambayo tutakabidhi ndugu zetu ambao wanaohitaji, ziko za aina mbalimbali. Kwanza kila moja tutapata, kuna mchele kilo 100, kuna maharage kilo 45, kuna sukari kilo 50, kuna ngano kilo 50, Kuna mafuta ya kula dumu la lita 20, kuna sabuni mfuko wa kilo 25, sabuni ya unga, pamoja na chumvi kilo 10 kwa kila moja. Asante Mheshimiwa.
Takbir.
Kweli haya ni mambo mazito ambayo manispaa yetu ya Kinondoni mmeyafanya, na mimi nianze kutambua viongozi mlioko, mstahiki meya, naibu mstahiki meya, mkurugenzi wetu wa manispaa, dada yetu Hajati Hanifa Hamza, wakuu wa idara wote ambao mko hapa, waheshimiwa madiwani wote ambao mko hapa, viongozi wangu wote wa dini kiongozwa na shehe mkuu wa wilaya hii ya Kinondoni na mkurugenzi wetu wa idara ya dahwa anayemwakilisha mufti na shehe mkuu wa Tanzania shehe wetu Muhammad na viongozi wetu wa BAKWATA, lakini bila kumsahau katekista Paulo ambayo yuko hapa, tunakushukuru sana. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini kwenye ngazi za kata, wenye viti wetu, makatibu na wenezi wa Chama chetu cha Mapinduzi kwenye ngazi za kata, watendaji wa kata na viongozi wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya kuzingatia muda nizungumze machache. Saa hizi ni saa 2 kasoro na najua tarawih imekaribia. Sasa nisije nikawakwaza viongozi wangu wanaohitaji kwenda kwenye tarawih. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa kutuwezesha wote, kutupa rehema ya uzima na afya hadi tumeweza kukusanyika hapa. Lakini la pili, kwa moyo ya dhati kabisa ni kushukuru mstahiki meya na waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wetu wa manispaa na wataalamu wenzake kwa jinsi ambavyo mmejiratibu mkajikusanya kwa ajili ya kutukirimu sisi, kutufuturisha siku ya leo. Si jambo dogo, ni jambo kubwa lenye baraka nyingi mno. Binafsi ninawashukuru na kuwapongeza sana kwa jambo hili, na kubwa zaidi kwa jinsi ambavyo mmenyosha mikono kwa watoto wetu wenye uhitaji makundi hayo matano. Ni jambo zuri na ni jambo la heri kubwa. Mimi nawashukuru sana kwa ajili ya iftari hii, lakini kwa jinsi ambavyo mnawagusa watoto hawa. Na mimi nizungumze, mwezi huu ni mwezi wa toba, na kwa kweli hichi mnachokifanya ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Naweza mtu mwingine akaliangalia iftari hii kwamba ni jambo dogo, lakini tuseme ule ukweli, ni jambo kubwa, kwa sababu kupitia hii hata manispaa yetu tutaenda kuiona. Mwenyezi Mungu ataifanyia wepesi ili mambo yake yote yaweze kuimarika zaidi. Mapato, makusanyo yale ya target ya shilingi bilioni 62 hivi iweze kufikiwa kwa 100%. Utulivu kwenye halmashauri yetu uendelee kuwepo na shughuli zingine zote. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kweli kwa jambo hili la kutukusanyisha hapa, kwa sababu ni upendo wa pekee, ni imani ambayo mmekuwa nayo, na sisi tunaendelea kuwaombea kwa hiki ambacho mmetupatia. Mwenyezi Mungu awajaziridie maradufu kwa pale ambapo mmepatoa, kwa sababu na sisi tutaendelea kuwaombea kwa riziki hii ambayo mmetupatia. Na mimi nitumie muda mfupi pia niombe Waislamu wenzangu na viongozi wote ambao tuko hapa. Niwashukuru viongozi wa dini kwa yale yote ambayo mmeyazungumza. Kwa kweli mwezi huu tunakimbilia sasa mwishoni mwishoni, na Ramadhani ya mwaka huu imekuwa inaenda mbio kweli. Huwezi kuamini tumebakiwa na siku 5-6 hivi tuweze kwenda kwenye Eid el-Fitri, na ratiba tumeanza kuzipewa hapa. Mimi niombe sana tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuimarisha amani na upendo wa nchi yetu, tuendelee kuwaombea viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tukiendelea kuimarisha amani na upendo na utulivu kwenye maeneo yetu, Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya yale makubwa makubwa zaidi kwa ajili ya wana Kinondoni, kwenye miradi ya maji, kwenye miradi ya elimu, kwenye miradi ya afya, kwenye mabarabara. Yeye atahangaika na hayo, sisi tuendelee kuhangaika na yale madogo madogo yaliyo kwenye uwezo wetu huu. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo kwako mstahiki, ushirikiano ambao umeendelea kunipa mimi, wewe na waheshimiwa madiwani, mkurugenzi pamoja na timu yake ni mkubwa. Ni imani yangu yale mengi mazuri ambayo mmeshayafanya mtafanya na mengine mengi zaidi, kwa sababu ya baraka hizi ambazo mnazipata kwa kutufuturisha siku ya leo na kazi nzuri mnazofanya.
Naelewa. Kwa jina naitwa Haika Diocles Mtalemwa. Makao yetu yako Kinondoni Madare, kata ya Wazo. Kituo chetu kinaitwa Babu and Bibi Watoto Center. Tuna kila sababu ya kushukuru sana sana kwa uaminifu wa upendo ambao ni upendo wa kipekee ambao Mungu aliutuma kwenu. Tukapata zawadi, mkatuthamini, mkathamini makao yetu. Huu ndio upendo ambao, upendo wa agape ambao hauna sababu, kwa sababu mmekubali kutualika kufuturu pamoja. Huu ndio upendo ambao tumeachiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, ambao yeye ni mama yetu anavyotupenda. Ndio huu upendo, na mkurugenzi amekuwa kiunganishi cha kutuunganisha, kutupenda, kututhamini. Akaona kumbe watoto yatima ni watu wa kuthaminiwa, ndio maana amefurahi, wakaamua kutufuturisha mahali hapa, na wageni mbalimbali wakaweza kuhudhuria mahali hapa. Inadhihirisha kwamba huu ndio upendo ambao Mungu anautaka. Maana yake tunapopendana, tunaposhirikiana, nchi yetu inazidi kusonga mbele, hakuna atakayeachwa nyuma, kwa sababu upendo ule unafanya mambo makubwa, iwe ni serikalini, iwe ni sekta binafsi. Upendo ukiwepo, kazi inakuwa rahisi, na imani kabisa tutaendelea hivyo hivyo na upendo na serikali yetu na viongozi wetu wa dini na wa kiserikali, na mambo yataenda vizuri, kazi iendelee.
Naitwa Amadi Kondo, ni mratibu wa kituo cha watoto yatima kinachoitwa Almadina Children Home ambacho kipo Tandale maeneo ya kwa Tumbo. Natoa shukrani kwa mkurugenzi manispaa ya Kinondoni, kwanza kwa kumbuka watoto yatima kula nao iftari, pili kwa kutoa msaada kwa ajili ya watoto hawa, na tatu kuwafutisha watu wote hawa kwa ajili ya iftari hii. Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu amuongoze katika masuala yake ya kazi, aendeshe manispaa vizuri. Alhamdulillah.